Haya, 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 kumekucha vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Msogee kwenye kilinki cha umbea, mkutane na madamu Mswahili, madamu wenu pambe tu anayewapa habari motomoto zinazohusu wasanii na mambo mengine. Haya jamani, msogee maeneo la tukio, msogee kwenye kilingi cha umbea, tujuzane umbea. Tuchangamshe akili, tuchangamshe afya. Una bando, nenda kwa mangi kakope bando, ukipata pesa yake utampa, mdaiwa afungwi, ila usisahau kulipa. Kibaya tu kutokulipa. Kukopa mkope, kibaya kutokulipa. Basi bwana, mambo nginja nginja, mambo kia kia. Sio, mnanielewa? Nimemleta kwenu sauti ya Jaiva GIGY Money. Habari ndo hiyo, sauti ya Jaiva. Huyu wa kike lakini ana sauti nzito huyu kama Jaiva. Hatari ninavyokuambia, mambo kia kia. Dada ana mambo huyu, dada ana kashikashi. Dada ana tashtiti huyu. Dada anajifanya anajua shindi huyu, na vile ana mwili kakosa nyama, kavia. Angekuwa na nyama si angetusumbua huyu mjini. Angekuwa na nyama huyu tungekoma. Hali hii ndo ana nyama, yupo kisposible, sijui kiposible. Shepu tena ndomba, kangu za mstimu kawa ndio akali yako. Hana nyama huyu dada, angekuwa na nyama huyu tungekoma. Basi bwana, GIGY Money aliposti hiyo clip unaoiona inayotembea sasa hivi. Aliweka hiyo filter inamfananisha kama kaongeza mdomo. Basi akawa anaongea ongea na kuwasema wasanii wenzake wanaofanya surgery. Sijui mnanielewa nikisema maana ya surgery, yani wanaofanya upasuaji wa kujiongeza maumbile, aidha kujiongeza mdomo, kujiongeza maziwa, kujiongeza makalio, kujiongeza mashavu, kupunguza chochote. Hiyo ndiyo surgery. Yoyote anajibadilisha tofauti na muonekano wake aliokuwa nao halisi, hiyo ndiyo surgery. Basi GIGY Money aliposti hiyo clip na akaanza kuwasema wasanii wenzie kwamba mnafanya fanya surgery ya mjiamini na mionekano yenu, ndio maana mnafanya surgery. Mimi sitoi pesa yangu kufanya surgery, najiamini hivi hivi nilivyo. Surgery mimi ya kazi gani? Sijui vitu gani gani. Kwa akawasema wasanii wenzie, aliwasema sana wanaofanya surgery. Basi watu baada ya kuona hiyo clip wakaanza kumchamba, wewe GIGY Money unajishaua sana, unajifanya ufanye surgery, ni bora wewe, ni bora wao wanaofanya surgery kuliko wewe. Unao video zako, connection zako zinazovuja, unafanya vibaya, unafanywa vibaya. Tena mlango wa nyuma. Si bora wenzako wanaofanya surgery. Wewe unajiona smart, una usmart gani? Wewe unajiona smart, una usmart gani? Mji mzima umechafuka. Habari zako zote zinasambaa, connection zako watu wakigoogle tu wanazipata. Una usmart gani? Hata usipofanya surgery, ni bora tu sifanye, kwa sababu alio hujafanya na ndo hivyo. Mambo yako yanavuja waziwazi. Je, ukiongeza hilo tako, si ndo utafanya hizo connection zivuje ili watu walione hilo tako lako uliongeza? Kwa hiyo kaa hivyo hivyo bibi, wewe usifanye. Kama wewe ufanyi na wenzio wote usizani hawatofanya. Wenzio wanatumia pesa zao wanafanya, wewe ufanyi, una hela ya kwenda kuweka hiyo surgery. Ukiangalia una majukumu kibao, majukumu ko yamekuja, familia nzima inakutegemea wewe. Utatoa hiyo milioni 5, 10, 15, 30 ukafanye surgery. Uwe njaa nyumbani kwenu, si watakufa njaa? Kwa hiyo kama ufanye surgery ufanye wewe, waache wenzio wafanye kama kawaida. Kwa hiyo watu walimchamba, wakachamba, wakachamba mpaka wakachamba tena. Sijui mnanielewa. GIGY Money akachambwa kwamba asiwaseme wenzie kuhusu kufanya nini, kufanya surgery, awaache wafanye hizo surgery, ni starehe zao, wanatumia pesa zao kwa muda wowote, time yoyote, wana haki ya kufanya wanachojisikia. Japo mimi nakubaliana na GIGY Money, surgery za nini ndugu zangu? Mnafanya surgery za kitu gani? Mnafanya surgery mwisho wake mkakose Mungu cha kumjibu, mtadondokea pua hizo. Surgery ushubwada, surgery za kazi gani? Hazina issue, hazina maana, hazina mipango, achaneni nazo. Kweni tu natural, kweni na mionekano yenu ya kawaida. Mbona mna mionekano pambe, mionekano mizuri, mionekano hai ikia kia. Hey, nginja nginja, bado unaenda unajiongezea. Ukishajiongezea matokeo yake hamna lolote, ushubwada, ushuzi mtupu. Basi bwana, tukio lingine bwana, juzi kati mwanaume wake aliyezaa naye GIGY Money aliposti clip, alikuwa anaongea huko, anasema kwamba anajuta kuzaa na GIGY Money, ni malaya mbwa. GIGY Money bwana, maneno sikayapata, akaanza kumchamba baba watoto wake kwamba wewe unaniita mimi malaya mbwa.
Unajuta kuzaa na mimi? Mimi malaya mbwa. Si ndo maana yake malaya mbwa na kulelea mwanao? Malaya mbwa mwanaume, wewe uleti huduma ya mtoto wako, utoi hata mia ya mtoto wako. Leo hii mimi nakulea mtoto wako unaniita mimi malaya mbwa. Kwa hiyo Gigi Money hiyo kauli ilimuuma, alichukizwa nayo na kukasirika kwamba mwanaume anamlelea mtoto wake. Alafu anamuita malaya mbwa. Mwanaume kumbe kwenye huduma hajiwezi, alafu bado anamuita Gigi malaya mbwa. Na nyinyi wanaume nyinyi mjiangalie sana nyinyi. Mjiangalie nyinyi, kengele zenu nyinyi. Nyinyi mnawazalisha wamama wanawake, afu kisha mnawaacha wanawake wa survive na watoto wao wenyewe, Wahangaike na watoto wao wenyewe, Alafu isitoshe hapo hapo unaenda kumuona mwanamke anakulelea mwanao, unamuona afai, unamuona sijui mbaya, unamuona hivi na hivi. Wengine ndo mnafikia hatua ndo kama hiyo mnawaita malaya. Malaya angekaa akakuzalia mtoto akabeba mimba miezi 9. Malaya ana muda wa kuzaa. Malaya hana muda wa kuzaa wala kubeba mimba miezi 9. Wewe mwanaume wewe ulimwambia Gigi malaya, wewe moji, wewe moje sijui. Hebu kwanza uwe na kauli nzuri. Huyo kakuzalia mtoto. Sawa kweli malaya, lakini huyo ni mama watoto wako, ni mzazi mwenzio. Huwezi kumuita malaya, huwezi kumtamkia maneno hayo, atajisikiaje? Anajisikia vibaya. Alafu mkumbuke hizi video zinaishi. Baadaye mtoto wako atakuja kuziona. Ataona yani mama yangu alikuwa anaaso na mimi, anahangaika na mimi, ananisomesha, anakula, anapambana na mimi. Baba yangu alikuwa anamdharau, anamuita mama yangu malaya. Yaani kamzalisha alafu bado anamuita malaya. Mtoto ataona ya kazi gani? Utakapokuwa mtoto akuthamini, akujali, utaanza kumuona mtoto huyu hana adabu, mtoto huyu ana baba mwingine, mtoto huyu anipendi. Kumbe sio, mazingira mabaya mnajitengenezea nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe mnajitengenezea mazingira mabaya. Wewe huyo ni mzazi mwenzio, hata wewe malaya wewe vipi, ndo mzazi mwenzio, ndo ushamzalisha, ndo ushamtia mimba. Nginja nginja, ndo kashabeba tumbo miezi 9, kakuthamini, kakupenda, kaonyesha upendo kakuzalia. Mwanamke akikuthamini, akikupenda, akikuonyesha upendo, akakuzalia, huyo ni mwanamke. Tena mwanamke na nusu. Mpaka akakuzalia, huyo ni mwanamke. Sasa nyinyi wenzangu na mie viedenswede, vichwa panzi, Abdala kichwa wazi, hamna fadhila, hamna shukrani. Hamna shukrani, hamna fadhila, nyie mpo tu kaa kukua nini hawa wa kisasa, hamueleweki, hamjiwezi. Mtu ushazaliwa mtoto bado unamuona mama watoto wako malaya. Malaya wa vipi? Malaya angekuwa na time wewe. Wewe unamjua malaya wewe? Unamjua malaya? Malaya muda wote yuko busy, nginja nginja, hana muda wa kubeba tumbo. Miaka nenda miaka rudi, hana muda wa kukubebea tumbo lako, hasa wewe mwanaume uliokuwa una hela, una hata mia. Bora tena umalaya anaweza akashawishika huko kwa mwanaume tajiri ana mihela, akajua aka huyu mimi naweza nikamzalia, kuliko kwako wewe mkusanya bukubuku. Ulokuwa una mbele una nyuma, wewe upo upo tu ujielewi. Kula yako wenyewe pengine ya shida, lakini mwanamke anakusamini, anakupenda, anakubebea kiumbe chako tumboni na anakuzalia mtoto. Still bado unakuja unamnyanyasa, unamuona afai, unaanza kumuona yeye kakuzalia tena kashashuka thamani, unaanza kuwaona watu wengine ambao wako hawajazaa huko ndo unaona wazuri. Mwanamke wako umuoni tena ana maana, umuoni tena anafaa. Wanaume, msamini sana wanawake zenu, saminini sana wanawake zenu. Sijui mnanielewa. Mwanamke akikuzalia mtoto wewe, akakupenda, akakuheshimu, akakuthamini na anakujali. Msidanganywe na hao wanawake wa nje hao. Au wavaa vitombo wazi hao, wanawadanganya hao. Hey, shauri yenu. Wewe yani mwanamke wako mpaka anafikia tu anakubebea mimba, anakuzalia mtoto na anakulelea mtoto, unakuta janaume lenyewe alieleweki, halina mbele halina nyuma, lipo tu ligaigai. Lakini mtoto wa kike unapambana, unalea mwanao, tembo ashindwi na mkonga wake. Unapambana, unasema okay, hata kama baba yake hana kitu mimi nalea mwanangu. Alafu janaume hilo linakuja kukutolea mambo ya ovyo, maneno ya ovyo, linakuona ufai, una thamani, maneno ya ovyo, linaenda kukuchiti, linakuchiti na watu vituko, watu hawaeleweki. Ukijiangalia na mtu alokuchiti, huyo mtu ni mavi matupu, ushuzi mtupu, hafai, hana lolote. Nyinyi wanaume vichwa panzi, mtulize zipu zenu, zifunge zitulie.